tubanje, tupige story, whatever. But like us, we don't have to like engage the babies. Unajua watu wako involved. Mtoto wa anyone, you'd be offended if your baby was involved, right?
Yeah.
So achane tu, kama anapenda mtoi wake, mi kama anipendi ni sawa, mi sina shida, nisha accept na nisha move on. But kama anapenda mtoi wake, angalie mtoi wake kenye ataona kesho. Hivyo tu. Juu mtoi wake atakuja kesho, ataamka akuja anini asikie babake alikuwa anatusi mamake. Clay atamjibu aje? Lady J, imagine your dad in a platform akitusi mama yako, how would you feel?
Mimi babangu alikuwanga anatusi mamangu, alikuwanga anampiga mpaka the following day mamangu hata angeweza kusimama kwa bed. So mi nilizoea, that was my normal. Hata sijui venye ningefeel.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
To know, like, unaona hata kama anasema anapenda Clay, Clay is our son. But kama anapenda Clay, afai kuonyesha Clay vitu kama hizi. Unajua, Clay ata grow. The internet never forgets. Huu ni mtoi wake. Sawa. This is your son. Umenipiga mbele yake. And then on top of that, unakuja bado unaniaibisha mbele ya watu. Me, I'm the mom to your kid. Kama uko unanipenda, mbona ulikuwa unanini unaniingiza box in the first place? Na nini, naenda kushika whatever the naenda kumfanyia nini justice venye amenifanyia. Sasa hapo ndo ana retaliate. Sawa. Lady J, mi nakurespect juu you didn't take huku like side yangu au kwa side yangu au kwa side yake. You are in between and I respect that for real. Sasa unaona ukiongea na Wajackoyah, mwambie tu, mwambie akae akijua huu mtoi ana
Guys, network yake imenini ama nini?
Mwangalia future. So hata akikuja hapa kuchachisha bado mtoi, unajua the internet never forgets. Mi na Lady J tunaweza ongea tukae hapa na wewe tubanje tupige story whatever, but like us, we don't have to like engage the babies. Unajua watu wako involved, mtoto wa anyone, you'd be offended if your baby was involved, right?
Yeah.
So achane tu, kama anapenda mtoi wake, mi kama anipendi ni sawa, mi sina shida, nisha accept na nisha move on. But kama anapenda mtoi wake, angalie mtoi wake kenye ataona kesho. Hivyo tu. Juu mtoi wake atakuja kesho, ataamka akuja anini asikie babake alikuwa anatusi mamake. Clay atamjibu aje? Lady J, imagine your dad in a platform akitusi mama yako, how would you feel?
Mimi babangu alikuwanga anatusi mamangu, alikuwanga anampiga mpaka the following day mamangu hata angeweza kusimama kwa bed. So mi nilizoea, that was my normal. Hata sijui venye ningefeel.
Yeah, because it was my normal all my life. So
I'm so sorry about that.
Lady J, Naweza sema kitu?
But
Yeah, Didi mchukua mic.
Okay, Candy, I really feel for you, but me, I'm not here for pity party. Sometimes as a woman lazima upate ile tough love ndio uamke. And I think what Candy needs is tough love. But sisi hatuwezi kukuadvise. You are the shoe wearer. We ndio umevaa hiyo kiatu, we ndio unajua. And you're the driver of your life. We ndio unajua pale unataka kupeleka maisha yako. But na tuwezi kukuambia uache pombe because me, what I know with people who are addicted to alcohol, ni ngumu sana uambie mtu wacha pombe ama wacha fegi. Me, I do smoke, even me, but huwezi niambia niache kuvuta leo. It's a process, ina take time. Leo labda utaniambia labda punguza, nipunguze. By next week labda nitakuwa nimepunguza mbili, the other by next year naweza wacha. Unaona, it's very hard kuacha, na tuwezi kukuadvise wacha, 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 wacha. Wewe mwenyewe, it's your decision to wake up and smell the coffee. Right now umetoka kwa, in quotes, I don't know kama ilikuwa ni ndoa ama ilikuwa ni come we stay ama whatever that situationship you were in na Wajackoyah, maybe ni ndoa, maybe ni let's call it ndoa kwa sababu in Kenya, as long as you're staying with somebody for 3 months, mumeoana, ni bibi yako ama ni bwana yako. So ushatoka huko, mume divorce by mouth, word of mouth. Now you're a single mother. Single motherhood is not an easy journey, especially kama uko Kenya, anywhere in the world anyway, is not an easy journey. Mimi pia ni single mother of three boys. And let me tell you, Candy, it's not easy. Na saa zingine you have to wake up and smell the coffee for the sake of your child or children. Na usipofanya hivyo, huyo mtoto si ati amekelewa mawe, atakaa hapo milele, ana grow every day, ana grow. Me, the other day when I was living my toxic abusive marriage, my son was about 11 years old. Now I look at him, he's 15 years old. Anaelekea 15, and I look at him, I'm like, wow. Hata the other day I was looking at my videos and photos. I was like, this boy has come from far. My firstborn. Unaona? So see, right, it's not, it's a journey, and that journey, kumbuka ni wewe. Don't say that huyu, you know, we don't choose whom, who we, okay, we can choose whom to give birth to, lakini sometimes things happen. You don't know where this relationship is heading to. Kidogo kidogo ndio hiyo mimba. Unaona? You don't know if this person is a narcissistic abusive person. Kidogo kidogo ndio hiyo mimba umemzalia. So at the end of the day unajikuta umezaa na mtu mwenye he's a motherfucker, to say the least. So unajipata in that situation, and that is the seed that you have ni ya huyo mtu. Na sasa we mwenyewe hakuna, there's nothing you can do to reverse that thing back. Auta reverse, ni it's permanent. Huyo atashinda kukuita baby mama, utashinda kumuita baby daddy, na that is the way maybe God aliplan or maybe sisi wanadamu tuliplan, but you cannot be looking back useme vitu zimehappen. Mshaibishana hapa mtandaoni, umemwaibisha, amekuaibisha, amekupiga, amekuabuse, and it's a journey to when you're coming out of an abusive marriage or abusive situationship or relationship. It is a great journey, mama. Leo labda ni day two kwako, hujafika mahali uko unaamka katikati ya usiku unalia, unashindwa nirudi, nitawezana na hii maisha? Ai, hata ningekuwa na yeye labda angekuwa ananikumbatia hapa. I'm lonely. I don't wanna, like, you can, if some people even mess up, Lady Jacqueline, unapata mtu labda anachukua na tuna kitu fulani amekutana nacho mbele yake because kimtu fulani tu, because you are lonely. Loneliness equal in plus is equal to single motherhood. Single mothers are lonely sometimes. You are lonely, all you have is your children. Saa zingine unataka a partner na hauna.
Okay,
Unapata mtu, unataka mtu wa kukuongelesha hauna. Unataka mtu wa let me just finish.
Can
Unataka, let me just finish, please. Unataka mtu wa kukuletea hata sukari hauna. Unafikiria labda ningekuwa na yeye Angeniletea hata angenilipia hata shule ya mtoto, maybe even lunch, but hakuna. So the thing is, this is maybe your day three or day two of your single motherhood. So it is your decision to take the wheel. Chukua usukani. Kama unaona kuna kitu inakutatiza, rekebisha wewe mwenyewe, because it is going to be a long, long journey, because mtoto hajaekelewa mawe, ana grow. Itafika mahali hapa anafaa kwenda shule. Hautakuwa unaenda naye nje ya club ukae na yeye ukule na ukunywe na yeye pombe. Hautakuwa unafanya hizo vitu. You will have to stand up and be a mother to your child. And that is all I have to say, Lady Jacqueline. Thank you.
Thank you. Thank you so much. Thank you, DDM. Candy, you can take the mic. Candy, chukua mic.
Okay, so DDM, thank you so much for the advice. I really appreciate you. And what I can say is, watu wenye wanashinda wakisema, "Oh, mlevi, sijui whatever." Point your fingers when your hands are clean. Unajua kila mtu, we sin different. Sawa, we all sin different. Wewe uko na dosari yako, Mungu anajua zile nini dhambi zako zenye hawezi expose kwa watu. So usikuje kunipoint kwangu ati mimi nakunywa pombe. Me, I drink, yes, sijakata, and I take care of my baby na nampenda sana, he's my son. Sawa. So mkisikia hata mmeambiwa, hata huyo mwenye anawaambia pia anakuanga mlevi na bado ni mtoi wake.
Alituambia jana ya kwamba Pau, panda tu, you say it with your chest. Wacha kutype. Paulina Pau.
Paulina.
But sikiza, Candy.
Okay, sawa, nasikiza.
Huyo alituambia jana ya kwamba ashiki pombe leo siku hizi. Ati walevi hatupendi kupangwa. Ya, lakini ya comment section.
Haya,
I rest my case. Endelea, Candy.
Sasa unaona, sijakataa mimi nakuanga maji. Sijakataa. And God is the only one who can judge me. Sawa. Kama wewe you're righteous, like you're the greatest, kuja point fingers. Huo mwenye anashinda akisema, mwenye anashinda amenipointia fingers, mikono zake ni dirty, juu ya nini? Juu yeye ni baba ya mtoto. Alikuwa anafanya nini na mimi in the first place? Kama si tulipatana kwa baa, alikuwa anafanya nini kwa baa? Ndo ajue niko kwa baa? Alikuwa anajuaje niko kwa baa? Ni mse mwenyewe haezi kubali, na mimi nishakubali. Mimi ukunywa, hiyo nayo nishakubali, hadi familia yangu ishakubali, hadi mi huambia dad, my dad is a preacher, venye mliambiwa, sawa, na ni sawa, yeye si Mungu, haezi ni judge, and my dad has love for me, lakini yeye atakuja anitangaze for the sake of whatever. Mimi, in as much as wanakosananga na sister yake, I don't know, me I don't get involved. Mtoi wangu sitakangi akuwe involved. Nasikianga tu, "Oh, mimi sijui mimi ni nini, mgaidi, sijui whatever." Mimi I don't care. Me, the only thing I care about is my baby and my mental being. Sawa. Wewe ni mse mwenye atakuja, Lady J, let me tell you. Mwenye atakuja akubuy hadi viatu na atakunyang'anya hizo viatu akiama.
Huyo ni huyo babake Clay.
Eh. Sikudanganyi, kila mtu anajuanga tabia zake. Sawa. Mi nimemvumilia over and over, nikikwambia my dad used to pay like 90%. Si ati, si kusema ati yeye hakuwa analipa, alikuwa analipa, yes, but like most of it, akibuy anything anakuja anachukua anabeba. Alibeba hadi thermos, akabeba hadi nini. Okay, I don't want to go into depth.
But he's like a very petty person.
Lakini so Paul, what do we do in this case yawa? Ngoja DDM huyo ni DDM anasema huyo ni
Can I speak to Candy?
Yeah, you can speak.
Pardon?
Okay.
Yeah.
Candy, I'm so sorry for what you went through. We don't support.
Aya, ongea ongea dear. Pole.
We don't support that kind of violence na mtu kuchapa mtu, kumuumiza na all that. And I'm so proud of you. Una accept uko na shida na una accept what is going on with you. You have a beautiful, beautiful child mwenye unapenda sana. On the other side, and I'm not judging you, unakunywa hiyo pombe na pengine some of them ni zile makari makari, and then una breastfeed. Do you know some of it unapea mtoto? Organ zake hazija form whereby zinaweza handle that. As much as unampenda, unaweza kuwa unamuumiza here and there. So my question for you is, how can we help you? And sijui kama ni kitu unaweza penda tukusaidie, hata kama utaacha ukate, whereby it doesn't harm your child. How can we help you as women? How can we come through for you? Because you're so young and we want to see you become the best mother that you can be.
Thank you so much. Let me just clap clap to that because that is thank you. Thank you so much, Mercy. Thank you. That's a good question. Because here, think about it. Guys, nimechoka na kukaa. I've been sitting for long, so I just want to get in bed as we continue. So listen, there are, like this platform, there are very, very lovely people, smart women, even if it is just advice, even if it is just mentorship. Akandi here, there are older ladies, ladies maybe around not far from you in age. So I think kenye Mercy anakuuliza, ni aje, maybe unaweza saidika ili kwa sababu bado hiyo maneno ya pombe, it doesn't sound alright. It doesn't sound okay. Anajua unasema kwamba oh, mtu asikujudge, waelewa, kwa sababu akipoint finger moja zingine zina point kwake, blah blah blah. But at the end of the day there is a child involved. Kuna mtoto. So please, ebu ongea.
Alafu Lady Jack,
Please, ebu ongea.
alafu Lady Jack,
Please, ebu ongea.
alafu Lady Jack, alafu Lady Jack.
Please, ebu ongea.
So huwezi blame watu wana judge.
I have to judge.
So we never knew you. Mi sikuwa nakujua, nilikuwa nasikia kuna time yako alikuwa anagombana na Wajackoyah juu ya wewe, but I never knew you until recently. So mi kitu naweza kuambia, don't be afraid to be. Sisi tumejudgiwa hapa TikTok from year 20 whatever, watu wanakuwa judged, so you should not. Na ukiendelea kusoma comment section itakusumbua na utaumia roho.
Sana.
Mi hata sisomangi niko
Comment section, achana nayo. Yeah.
So kukuwa judged is normal on this TikTok. As long as you bring your issues on TikTok, be ready to be judged, be ready to be condemned, be ready to be clapped for or upigwe mateke na mangumi huku na kule.
Ukweli, yeah.
But unajua DDM, can I say something?
Yeah.
Unaona, in this world, as a human being, you get judged whether you do good or right or bad, I mean. So if you're a good person, you get judged. If you're a bad person, you get judged. So watu ni watu wenye tu watakuja kunini. Alafu unajua mimi nikikuja tu kivi yangu nianze kujinini, nianze kusema, "Oh, Puff alinifanyia hivi, Wajackoyah alinifanyia hivi." Kuna watu wenye wako timu yake, which is okay, ni sawa. Me, I'm not against that. But mwenye hayuko side yake hata Like it's human behavior. Unajua? Na Puff ni mse mwenye atakuja aibishe sister yake, aibishe whatever, like whatever he has to do. So mimi I don't want to be involved kwa hiyo nini, like the whole situation, because mimi kenye ilinileta hapa mimi, the first scenario ndo nijipate hapa was the reason why alikuwa ameshikwa, ndo nikakuja nikaji explain ameshikwa juu ya hii na hii na hii. Sasa after niji explain, I'm so surprised that kuna wanawake, si wote, but there's some women wenye watakaa chini waseme it's okay for gender based violence, na sister yake akiuliwa ama auntie yake ama mama yake ama whatever, watajam wakuja anza kusema, "Oh, wanaume sijui what," they'll protest. Lakini mimi nikijiongelelea hawataki kusikia. Sawa, mimi nilikuja tu, si ati nilikuwa nataka sijui oh, whatever. Nilikuwa nishaenda kwa stage nikafanya ABCD. So
Station ni nini? Station.
Sijakuja ku station.
Yes. Endelea, endelea kuongea mama, endelea kuongea.
Oh, Lady Jacqueline, nimesahau na kuanaliziwa.
Sasa Lady J,
We hujaanaliziwa the whole day. Utaanaliziwa hii TikTok, utajajiwa. Don't worry about those people. Kuanaliziwa na kukuwa judged.
Very normal.
It's normal.
That's very normal here.
Yeah. Ujaanaliziwa for 12 hours with all platforms. So relax, my dear. This is a journey you have started and it's a long one.
Sasa Lady J and who is talking? Anyway, I was just telling you guys, like ingekuwa mwanamke mwingine kama Wajackoyah angekuwa amekuja ameniua, ingekuwa different story. Juu kama angekuwa ameniua, Wajackoyah is a murderer. But sahi hajaniua, but he was almost akashikwa. Una get? So me if I
Internet never forgets. Yeah. Internet never forgets.
Okay.
Mara akasema, oh, Lady J, pole kidogo Sadon, uko na kelele, wacha niseme hii alafu nikupatie mic.
Yes.
Lady J, kama ingekuwa mtoto wako anaona mamake anaongelelewa vibaya na babake, how would you have felt? Mimi nikamwambia that was my normal. Mimi babangu hakuwahi sema kitu mzuri juu ya mamangu. Some of us, that is how we grew up. That is how we grew up. So maybe that's why we give our children a different experience. And now it is actually Candy to give her child an experience yenye hata mtoto hatabaki na trauma. Sisi trauma ilifanya hata we are dead, kwa nini emotionally, hatuwezi feel kenye ana feel. Anyway, chukua mic Sadon, rudi, rudi, endelea kuongea. Ni hivyo.
Can I talk to Sadon?
Yeah, ongea.
He's my brother na nampenda sana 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 sana, but Don, sometimes I feel like you don't, okay, me personally, I don't know how to express myself. I tend to express myself
Guys, ni kama wacha niweke Sadon juu, rudi chini. Ni kama nini guys, ama ni mimi guys, can you hear? Your brother loves you. Malkia, ni kama anataka ku Aya, okay,
But at the end of the day,
Akandi, hatuko tunakusikia. Network yako ilienda.
Simu ilikuwa ina Okay, let Don talk, but nilikuwa tu nataka kumwambia nampenda.
Aya, ongea basi. Ah, ongea, ulikuwa unaongea na Don, ulikuwa unamwongelesha, ongea umalize.
Eh, nilikuwa namwambia tu sina noma.
Yeah.
Sasa Like nilikuwa tu namwambia sina noma na yeye, na ajue nampenda, tunapendana because this life is so short. So mimi yeye ni brother yangu na tunajuana since, like he was the tumeshindana na 1 year 9 months. He was my first best friend kwa hii dunia. Nikifungua macho, he was the first person I saw in my life, one of the first people nilikuwa nawajua. So me, I love my brother, na mi nataka kumwambia in as much as nimewa let down now, in as much as mtu ameanguka haimaanishi ati kutrip haimaanishi kuanguka, sawa? I've been tripping over nani, Clay's father. That is Clay's father. But sahii penye imefika, me I don't want anything to do with that man anymore. Lady J, I promise you, I kid you not. Sawa? Me, I stand to be a single mom and that's okay. And it's very much okay with me. Lakini kenye tu nilikuwa nakuja kwa hii platform kusema ni kenye yeye anasema akaya akijua mtu yeye anamwangalia na atapata hizi clips in future akisema nampenda, akisema nampenda, huyu mtu yeye atagrow na the internet never forgets. Na hakuna siku yenyewe Clay atakuja apate ati mimi nimetusi babake, nimesema babake sijui nini nini, but babake atanitusi, lakini Clay akisikia hizo zote ataangalia babake from a different angle, atashindwa, "Ai, na ulikuwa unapiga mamangu and on top of that una nini like."
Anita, usimwongelee tena Cindy kwa TikTok, wende uongee na Cindy private.
So wait, Anita, let me ask you.
Ndio.
And that this question people want to hear. And this is Bonga na Madiaba. Kama nimekuuliza maswali na hutaki kujibu, umesanyamaza tu bila kujibu.
Asante.
Unasema tu hiyo na siwezi jibu.
Ndio.
Let me ask you. Before uende ulize King Master about ulipeleka pesa yangu wapi?
King Master. Ndio. Ndio.
What do you think ilikuwa nini inafaa mpaka ikakwambia uende umulize ulipeleka pesa yangu wapi?
Thank you so much. That's a very good question. Nataka nikujibie kwa utaratibu kabisa. Mali safi, sitatia mfano, sitaongea, nataka niongee tu ukweli because mimi nisionekane kama nakuwa mbaya sana, kwa sababu mimi nina watu wengi nasaidia sana tu na zaidi, na hutawahi sikia niongelee mtu juu nilimsaidia, because hata Biblia inasema mkono wa kulia ukitoa mwenyewe ukulia yake usijue juu ya baraka yangu. I'm fighting for my blessing. Sina na time ya kusaidia mtu.
So why do you ask this question?
Question ambayo ilisababisha niende kwa King Master because of something that I have, ama kwa vitu vyenye napitia, unanisikia? Ama kwa vitu vyenye najionea. Sikuuliza kwa ubaya, nilimuuliza pesa yangu mlibebaka wapi? Sikubauliza mlifanya hapana, siyaulizia juu ya biashara ama nini. Nawauliza hiyo pesa mniambie kwa huyo mtu mlipeleka ni mtu wa aina gani, ni nani na mlibeba wapi? Hiyo kuna vitu vyenye viko hapo, sitaongea kwa sababu sijaruhusiwa kuongea. Nikitaka kuongea nitaongea, kwa sababu mimi niliheshimu Nyakwar, niliheshimu Anabenta. Jinsi waliniambia Anita, usiongelee tena Cindy TikTok, mwende mumalize hii mambo chini ya maji. Na wakati nimekuta Cindy ameniblock everywhere, inabidi ninyamaze. Sasa nitaongea nini? Inabidi ninyamaze juu mwenyewe nilitaka kuongea na yeye mwenye maneno yake, nimwambie ukweli, nimwambie kenye kilisababisha niongee hivyo, kwa sababu haiko tu vitu vyote utalecha chai waibishe mtu. Kuna watu wanaheshimu huyo mtu, kuna watu wanakamata huyo mtu na value. Haiko kila kitu utaongea, which is okay.
Anita, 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 do you think whatever you are going through right now, so unajaribu kuchunguza watu ulipea pesa yako?
Sichunguzi mali safi, nasema kuna vitu nimeona, kuna vitu nimepitia na kwa nini nifate tu Cindy? Kwa nini? Kuna famous moya hapa wa Kenya, mbona nimemfungulia biashara ya nguo, ako na shop hapo Kenya na anauzisha nguo, mbona yeye sijamfuata? Which is not like mimi nikisaidia mtu ni lazima watu wajue Anita alisaidia mtu. No, mimi naheshimu mtu gisi alivyo.
Kama nilifata King Master juu kuko vitu vya mingi mimi na King Master tunaongea nyuma ya tenti, sikumfuata kwa ubaya, ilibidi nipande tu pale live yake nimuulize. Juu
So Anita, umejua wewe si wewe umeokoka.
Mbele ya Mungu kabisa, mimi ni Mkristo.
And Biblia inasema kama kuna kitu nakufinya kwa moyo, ukisaongea ukafunguka hiyo story, yani utakuwa free.
Ndio.
Anita, umesikia?
Ndio.
So you think like pesa ulipea Cindy na King Masa ndio imekukosa kupitia chenye unapitia sahi?
Hapana, imenikosa. Nikwambia vizuri, kuna vitu nimeona.
Because kukuja Anita, kukuja kuuliza swali kama hiyo it means a lot. So people start judging Cindy at Cindy alipele.
What? No. Sikia mali safi, usimunifate vizuri. Nilitaka hata kufunguka kwa live ya Nyakwari. That's why I'm surprised why anatukanya Nyakwari, because this lady alisimama na Cindy na Nyakwari ndo mwenye ananiambia, "Anita, usiongee hii maneno kwa internet. Ongea na Cindy private," which is not bad. For the respect of herself, unapasha kumwambia kwa private. Juu mimi na Cindy tulikuwa tunaongea, lakini kuna Unasikia mali safi?
So Mali safi.
Sasa hapana
The question
Okay,
kuniambia
is
Auka, I think Anita kidogo, I think Auka Auka, sijui kama Anita ananielewa.
namvamia Cindy, nataka hiki, nataka hiki. What is that?
Anita, swali ni what is the relationship?
Ndio.
Unaelewa Kizungu?
Yes.
Na haya. Je, najua we ni wa Tanzania labda. Je, kuna uhusiano lipi kati ya pesa ulilotoa na changamoto ama shida ambazo unapitia?
Ndio. Unapitia.
Thank you.
Ndio. Ndiyo, kuna changamoto, naweza sema hivyo.
So ile pesa ulitoa and what is going on na maisha yako, kuna you feel like it is connected na hiyo pesa ulitoa?
Si ndio nimeongea Auka, I know you too, you are a Christian. Kuna vitu ambavyo unaweza ona ama unaweza onyesha ama watu, kuna watumishi wanakuonesha hivi na hivi, kwa nini huyo mtu ataye paka jina ya Cindy na amjui Cindy, which is true.
Ndiyo.
Sasa mimi sijakuya hapa kuaibisha Cindy. Kama Cindy anasema nilikia kumutukana Cindy, sijakuya kukutukana ama sijakuya kuongelea vibaya. Gisi unakatala mimi na wewe tuongee kwa utaratibu, haina shida. Acha tuende nalo gisi unataka liende, lakini mimi sina hapa kukuaibisha na sitakuaibisha.
So Anita, ulienda kwa maombi?
Sasa hii ni maswali gani sasa?
Na tu afadhali ufunguke tu uongee because si hata mimi Cindy anaona kama mimi ndio mbaya.
Mali safi. Mali safi.
So open up
Yeah, Anita,
Mimi siwezi kuongea juu ya
mali safi.
wewe ni umeokoka.
kufurahisha watu wa
Mali safi, tuulize tena.
No, ufurahishe watu wa TikTok.
Mali safi.
Anita.
Mimi amia nilikuwa hapa kukusupport Anita, for sure.
Mimi nilikwambia uingie inbox, lakini unaweza ongea tu mbele na Auka.
Ongoja Nyakwar.
Because I know people will come here to insult you. That's the reason nilisimama nikasema mimi saa hii nitakuwa lawyer ya Anita. So Anita, kama kuna kitu na kuwaza, you think like something is paining you inside, ufunguke.
Mali safi. Anita.
Yes, Gigi.
Anita, mali safi, mi naongeanga na Anita.
Ndio.
Na ilikuwa last year Anita ukija kuniambia unapitia mambo mengi, unakumbuka, na ukaniambia nisiwahi ongea.
Of course, of course, of course.
Na mali safi mi sijawahi kuongea. Anita aliniambia Gigi usiwahi ongea. But Anita, kitu kama hii umekuja kwa public, ulikuwa karibu kwa life ya Nyakwar ukitaka kuongea. Mali safi, tukweni tu wa kweli. Anita aongee, watu wajue tu ukweli, kwa sababu ukinyamaza pia side ingine Cindy anaumia, watu watamfikiria vibaya. Na mali safi, tukue tu wa kweli. Watu wengine wanataka kusupport Cindy, wataogopa kusupport Cindy wakiona tu venye Anita anaongea hivi. So Anita, is better you talk ama is better uclear jina ya Cindy.
Guys, mimi I want to say this thing.
Gigi, I love Gigi, I like your point. Unaongea vizuri. Kuna watu wataogopa kumsaidia Cindy kufuatana na maneno nitafanya nini, nitaongea, ndio maana sitaongea.
Yes.
Lakini sisi
Aya, wacha tukuulize swali direct. Do you feel like pesa ulitoa ulipelekwa waganga ukarogwa? Full stop.
Hauka yao.
Eh,
Cause Anita is not funny.
Yeah, Anita is not funny because people will just think like so sahi usaharibu tayari.
It's not funny because hata ukinyamaza bado unamharibia.
Hebu okay, kama mnataka nijibie hiyo swali, mnipandishie Cindy hapa.
Ukinyamaza pia bado ni hivyo.
Mnipandishie Cindy hapa.
Cindy mwenyewe hataki kukuja.
Ah, Cindy, Cindy is here.
Sasa kama Cindy yako hapa siwezi ongea.
Sasa unaona Cindy amesema ana time.
Kwa sababu kuna kitu Na kuna kitu kama okay, which is okay. Juu mimi
Anita, si umesema Cindy amekublock kila mahali. Kama mimi ni wewe nafunguka tu mbele yao.
Ameniblock. Yeah, ameniblock.
Sasa kama huwezi mreach out, tafadhali Safi ya.
Yeah, ongea.
Okay.
Anita, what make you don't want to talk?
Kwa sababu Anita, just clear the name of Cindy because kuna vitu zenye vitu zinakuwa serious.
Aongee.
Okay, mwache niongee sasa.
Aya, tuna mute.
Kwa sababu napenda Gigi angali anakumbuka. Kuna siku niliongea na Gigi nikamwambia napitia changamoto. Nimwambia napitia changamoto, kuna pesa ambayo kuna mtu
Guys, Anita kidogo tu, Anita kidogo tu guys. Any insult kwa comment section I'm going to block you.
Wacha wanitukane, mimi niko tu sawa.
Moderators, please, kindly work moderators. Ehe, endelea.
Kila mtu anafanya kenye roho yake inamuongoza, ni sawa tu.
Endelea Anita, ehe.
Mimi nataka niongee kupitia vitu yenye nilikuwa napitia. Gisi mnataka niongee ukweli, mwache niongee tu. Unanifuata vizuri? Niliongeaka na hakuna mtu niliwahi ambiaka kama sio Gigi. Nikamwambia Gigi, kuna changamoto napitia, kuna mtu nilipea pesa yangu. Wakati nikampea juu mali safi, mimi hata nikisema leo nataka kupea wewe mali safi pesa, sitatoa tu hivi na kupea, na kutoaka pesa yangu namwambia Mungu, nasaidia huyu mtu pesa yangu kwa roho moja. Mahali kokote atabeba hii pesa yangu, kama ni kumambo mzuri, pesa yake hii pesa itumike na aendelee na maisha yake, lakini akibeba fasi mubaya, Mungu asiwahi endelea. Nasemaka because I can't give you my money like this, uende tu nayo hivyo. Unasikia? Mimi nikampashia huyu ndugu yangu ama rafiki yangu pesa. Kumpea pesa, kulikuwa ka siku moja nikalala kwa usingizi. Unanifuata vizuri? Nikalala kwa usingizi nikaona Cindy. Unanifuata vizuri?
Ulikuwa usingizi. Ehe, ulikuwa usingizi, ehe.
So kama unaota, si wewe unaotaka, kwani wewe uotaki?
Mi huota.
Nikaona Cindy, nikamwona Cindy anakuwa kama mtu alikuwa ashanisimamia na naweza kiita aje. Unaona haukaki acha kucheka. Ni si mnasema nifunguke, acha nishuke. Sasa mimi ni nini?
Aukafunga kamera auka. Aukafunga kamera tafadhali.
Sasa hii ni nini? Ah.
Usi Anita umeenda tena.
Amedropiwa na moderator ama?
Amedrop tu.
Au kaumeharibu?
Ah, kuna sasa tunasikia dreams.
Ah, Anita rudi, mali hii story isha Anita.
Lakini Malisafi, wacha Anita arudi aongee hizi vitu kwa sababu hizi vitu kama hizi zina drain watu. Kuna watu hapo
Guys, Charlie, don't mock Anita akiwa hapa tafadhali.
Ya, wacheni tu akuje aongee.
Ni kama amedropiwa.
'Cause
Amedropiwa ama?
Ameshuka.
Anita kuja.
Andikia uka NKT. Auka hiyo ni kumaanisha nini?
Hata sijui.
Wanakukilikia.
Auka.
Ni walokana.
Sasa unaandikia uka hivyo na uka pia ni victim.
Nyakwar, kuna kitu umejua hutaki kutuambia.
Wachana na Auka mnaandikia NKT pia ni victim unikomi.
Like kuna kitu umejua. Auka, Nyakwar, kuna kitu mnajua mimi hutaki kutuambia.
Mali safi.
Mali safi.
Mnasikia uka na uka pia ni victim na mnajua.
Mali safi.
Safi.
Gigi Dola na Nyakwar wanajua, wanafaa watuambie what's up.
Yes, Gigi Dola.
Ona, wacha nikwambie, wacha nikwambie kitu moja.
Wako na copy.
Nikwambie Gigi, rudisheni Anita anarudi.
Mi wacheni niwaambie, mi hakuna vile mtu atakuja. Unajua kila mtu ako na story yake. Kama Anita mai kuniambia kitu na akaniambia nisiseme, mi nikamwambia hata kuja uongee kwa live yangu, akaniambia Gigi
Kama anataka kufunguka wichi asipokuja hata wewe unaweza kufunguka biafi yake Gigi.
Unaona? Hapana, wacha mimi, mi hapana, mi wacha nikwambie, mi hakuna vile nitakuja niseme ati Mali Safi alienda kuniroga ama au kalienda kuniroga yenye mi sina evidence, unaelewa? Anita mwenyewe ndiye ataongea, but hizi vitu zingine zina happen. Unajua tuko hapa kwa TikTok saa hii, mi nikuja niseme ati Mali Safi ulienda ukaniroga ama nini, nitafanya kama ni aukaizi kakutumia pesa, so au nani akiongea atu aongee ukweli, watu wasikie, unaona eh? 'Cause hata sometimes kuna watu wengine kuna watu
It's like Anita amekasirika and I think she's art mazee. Kuna maybe mmoja sometime she's going through a lot. Pia kama ya sijui ya nini. Mmoja wacha nikwambie.
Ati after Anita kutuma hiyo pesa, bwana akamuacha, Anita anateseka huko Amerika.
Sasa pengine kuna vitu anataka kufunguka. Mimi nilisikia hivyo hadi nikamchamba kwangu. Ndio nikamwambia nitaendeni msolve. Akaniambia bwana wako sawa. Lakini kuna kitu umesikia amekwambia kuna kitu ana go through a lot. So mimi siwezi kujua sasa hivi. Mimi nilimuuliza tu maswali kwangu na akakataa kujibu.
So do you think King Master pia anaongea na Anita? Because umejua hii TikTok tuko na mambo mengi sana.
Acha nikwambia mali safi. Hii TikTok watu wanagongeana tu. Huyu anatoa vitina huku hivyo. Unajua hapa TikTok kila mtu ako na competition. Kila mtu ana make sure anataka kuangusha mtu mwingine chini.
Mwingine.
Kwa hata ukisikia story yenye Anita anaongea, kuna mtu mwenye alimuadizia. Na mimi kenye mimi najua mali safi.
Anita anasema, according to Anita anasema onekana aliona Cindy akamkujia na kisu kwa ndoto.
Lakini that's not funny.
Alikuwa anasema
Sahi mali safi, ukinipea pesa zako cash kwa mkono nikashika, nina uwezo wa kwenda kukuroga. Lakini pesa ambayo umenitumia kwa simu, sina uwezo ya kukuroga. I'm telling you the truth. So hapa huenda kuna mtu tu mwenye anajaribu kuharibiana. Mi hapa TikTok watu wanagongeana mambo. Cause hata hizi vitu zenye Anita anaongea hapa, mi Anita amewahi kuniambia. Yeye kukua like hakukuwa anaweza kulala, akilala hivi anafikiria Cindy. Wacha mwenyewe akuja awaambie hizo vitu. But
Itazurudi guys please.
But kenye mimi naweza ambia Anita, venye jana alikuwa akiongea hivyo, hata mimi nilisikia jana akisema kwa Nyakwar kuna vitu zenye hiyo pesa yake ilienda ikafanyiwa. Hivyo ndio Anita alisema. Na mimi niko 100% kuna mtu mwenye alienda akaambia Anita hizo vitu. Unaona? Yes. Mpe time Anita aongee, but
So, I think so, hey, mambo ni mingi hapa hii TikTok.
Sasa wewe unasikia Anita anasema ati mbona pasta wake alimwambia tu mbona ataje jina ya Cindy. Waganga naye wanakuanga wakora. Eh? Mganga hata
So mganga alijuaje Cindy?
Mimi hata nimewahi kwenda kwa pasta Nilienda kwa pasta akaniombea akaniambia nimnunulie mabati, nikanunua mabati 12 na nilikwenda kwa hospitali nikaambiwa niko na ulcers na alikuwa ananidanganya anti yangu ananiroga.
Hata kama muongo.
So
Wewe ulienda kwa mganga kufanya nini?
Nilienda kwa pasta.
Guys, Anita, guys, kama umeona Anita kwa guest please mpandishe. Pace, nimeona message yako eni. Aha. Pace.
Sawa.
Pace. Yeah, eni. Yeah. Anita ameenda kabisa.
Ja, jua ukamefungua la video akamchekea.
Au sasa wewe umetuharibia hii story mazee. Ungefungua. Mmoja ameona kama una mock. Na vile tulikuwa tunafika kwa hii nini?
Na watu wenye mko US, Anita anauza iPhone 17, anashipunga simu kutoka China. So mwende mumsupport.
Auka. Anita, so Anita amekata kurudi. So mtu anajuaje akirogwa? Pesa sasa ikanyaga kwa mganga. Kwa sababu wewe na suku umeroga Big Daddy.
Sijawahi fika kwa mganga, lakini nataka kukuuliza huyu Anita ni gift anataka back ama ni pesa anataka back zenye alituma?
It look like she's going through something. That's number one. Number two, I think anafikiria kama Cindy alimpeleka mahali kwa sababu anasema aliota, sijui kama aliona Cindy na hakumaliza hiyo story. So I think aliuliza King Master pesa yake ilipelekwa wapi.
For me, I feel like Malisafi, I feel like ni venye watu gifters, unatumia mtu magift, unatumia mtu do, alafu unaona ameendelea kukuliko, alafu inakuja kukuaffect baadaye.
Mmoja muda
Unajua watu wengi wako abroad wanatuma pesa nyingi za watu kule nyumbani. Unapata mtu amenunua nyumba, amenunua gari, na maybe hata wewe hauna kitu, unaona?
So inaanza kukuaffect pole pole. Ama ni nini? Juu sidhani kama amemtumia na roho safi.
No. Nani pe tumegiftiwa kwa hii app.
Mbona nataka I'm just saying like Malisafi huku abroad watu wanateseka. Vitu nyingi watu wanatuma na credit card. I'm just telling you the truth. Alafu maybe umetumia credit, maybe unadaiwa. Unaona mtu pale amejenga bonge la nyumba ama amenunua gari kubwa na wewe hata una moja ama yako ni ya deni.
Na we mbona ulisema sufuria za Big Daddy na choma watu?
Wachana masufuria, kama tuko kwa masufuria uniambie masufuria, like we focus. I'm just saying my hiyo ni opinion yangu.
Ah, sawa.
Juu kwa nini anataka, juu nasikia alikuwa anasema anataka hiyo gari ya Cindy.
Eh?
Atachukua. Nimeona comments alisema jana atachukua gari ya Cindy. Sasa gari ya Cindy na kumtumia pesa inaingiliana wapi? Tuseme tu ukweli. Ni ile tu unapatia mtu magifts alafu yeye ana save ananunua vitu. Alafu maybe wewe uko pale.
Umeona, wacha nikwambie Pace. For the look of things is like kuna pesa Anita alitoa ya hii gari. Because siwezi mtu hawezi enda kwa hii gari aseme kuna shida hapa.
Exactly.
Na watu wataka kujiongelelea. Kuna problem hapa guys. And King Master, maybe King Master know this story.
Maybe alitoa pesa nusu ya kununua gari na hakulazimishwa, alimpatia tu venye amesema ukipea mtu pesa unampenda.
Na si Cindy alikuwa analipa gari yake. Cindy si amelipa gari yake ndiye akamaliza akachukua nini? Long.
Gari ya Cindy ishaisha.
Yeah, alikuwa
So for me I feel like maybe
Hello, mambo.
Hakuna kusalimiana, ukiingia unaingia tu kwa chai.
Mtapa ukiingia mahali
salamu.
Unanyamaza hapa, kuna salamu.
Ukiingia mahali watu wanaongea unaongea tu, hakuna salamu hapa.
Unaingia kwa chai direct. Eh, unaongea tu, hakuna salamu. Hiyo salamu mingi ya Mombasa usilete hapa.
Salamu za nini?
Hapa ni bonga na madia baba. Salamu ya nini? Ah, endelea Pace.
So Malisa, for me I feel like umesema wewe ndio leo hutaki mtu amtusi, but I can just say the truth. I feel like ako bitter, ameona Cindy ameendelea. Ama juu kwa nini anataka pesa zake?
I don't think like that.
Kwa nini anataka lions zake zenye alipeana kwa roho safi?
Let me tell you, kuna issue hapa. Because hata sisi tumegiftiwa tukajiendelea na we still talk to hawa watu wale to gift, hata kama siku hizi hatuongei sana na tukugift. I don't think that's mtu aweza saidia mtu na muone mtu hivi tena.
Ai, Kuna pia pressure hapa.
Umeona?
But anyway, it's okay. Na nini, kwa nini anataka gift zenye alipatia Cindy?
So umesikia akisema hapo anataka kugift alipea Cindy?
Ni si alikuwa huko kwa live akisema anataka lion zake atachukua gari ya Cindy. Kwani wewe umeona saa ngapi? Si alikuwa anasema anachukua gari ya Cindy.
So ndio maana tulikuwa nataka tu explainia what's going on. Na ndio hiyo akatoroka.
Na mimi naona hapa kuna mtu ameambia Anita maneno na huyo mtu ni alikuwa na Cindy. Utaniambia mali safi.
Yeah, because hizi maneno I think King Masa is discussing Cindy na Anita. Tuseme tu kweli. King Masa is discussing Cindy na Anita. There's issue here. Because hata kama alipeleka pesa ya Anita somewhere, King Master knows. Nyakwar and Gigidola knows this thing very well. I don't know why mbona wataki kuongea.
Unajua ni nini? I just want to give my opinion, Malsafi.
Yeah, saa hii umeingia mzuri. Si ati unaanza kutusalimia ni kama hapa ndio jambo. Ehe.
Yeah. Bonga na Madiaba. This is just my opinion. According to me, kuna vile King Master aliongea na Anita akamwelezea, wewe zile pesa ulikuwa unatuma hazikuwa zinaenda bure, hizo pesa ilikuwa unatuma, kuna mali ambapo hizo pesa ilikuwa zinawekwa uendelee kutuma pesa. So Anita anaona kama saizi mambo yake imeenda vibaya, anaanza sasa kusema zile pesa nimetuma zote kule haikukuwa bure, there is something that was pushing me to send the money. Unaelewa?
Yes.
Yeah. So ukiangalia vizuri Anita is bitter because akiangalia zile pesa ametumia ni nyingi, alafu sasa akiongezewa sukari na King Master aseme hizo pesa zako ilikuwa inapelekwa mahali inawekwa ndo endelee kutuma magift, kutuma pesa, kutuma nini. So unakuta mtu kama amesota anaanza kukumbuka pesa.
Siku zote mtu yoyote kama amesota anaanza kukumbuka, namdai nani, nilimpatia pesa nani? Unaona?
And what make you think Anita amesota?
Because ukishatoa kitu, ukitoa kitu huo umetoa kwa roho, unasahau. Lakini kama umetoa kitu ukuwe na mapungufu, hauna ani kitu imepungua kiasi, unaanza kufikiria zile uliotoa. Unasikia? Lakini kama huyo mtu angebakia bado hana pesa zile nyingi, hangekumbuka hizi ambayo ametoa, but because amepungukiwa, anaanza kukumbuka credit card ilitumika. Unasikia? Sasa saizi anaanza kukumbuka, hizi pesa milioni ngapi hizo nilitumia huyo mtu nani. Alafu sasa King naye anakuja anasema, unajua ulikuwa unatuma pesa tunapeleka mahali, naambiwa kuweka mahali. So naona the mind ya huyo mama inakuwa anachanganyikiwa, anaanza kusema, oh, kumbe nilifanyiwa hivi, nilifanyiwa hivi. So guys, kwa hii app kama umeamua kusaidia mtu, umesaidia mtu. Usirudi tena kusema sikutoa kwa udhini, mimi sielewi kwa nini hizo pesa zilienda hivi. If you have decided
Unaleta pandisha mood goddess.
Huh? Yeah, ukiamua kusaidia mtu, msaidie tu mtu. But don't come again kuanza kusema hizo pesa zangu ziliwekwa mali fulani. No.
Mali safi.
Haya, Mood Goddess mambo.
Mali safi.
Yes.
Mali safi. Mi
We, auka sema. Auka.
Pole sana to Anita, if at all kufungua kama ya kucheka imemuuma. Hey man, I'm a gentleman. I'm so sorry for that and I'm a drop ili arudi muendelee. Sawa sawa. Anita, it was I I'm very sorry kama imekunini vibaya.
Sidhani kama you should drop because
I'm so sorry, it was not intentional. I had no any ill intention. Eh? So I'm so sorry kama umefeel some type of way. I'm sorry. President, pole sana. Yeah.
No problem, no problem. Maybe alikuwa I think kuna hasira, I think kitu kama hiyo, kuna shida mahali. Yeah, so I think ameona kama maybe mna mock but maybe it's not your intention, unaona? So it's not intentionally. So it's okay. Yeah, so Auka, that's a nice Auka. Kama ameona Anita, I think Auka was just making fun. Umejua hii ni TikTok. It's about TikTok, remember? But pia Anita pia kukuja kusema what is kitu inakuniwaza pia is good kukuja kusema. So sahii utakuwa nao kwa roho mpaka lini? Geoffrey ako wapi? Mpandishe.
Mi naona ni vizuri tu Anita angeongea na itoke aclear jina ya Cindy hivyo, kwa sababu kuna watu wengine wanataka kusupport Cindy watakuwa wanaogopa, watasema huyo anapitia mambo mengi yenye si hatujui, unaelewa? Na pia Anita akiongea akifunguka, pia hata yeye mwenyewe atakuwa sawa, 'cause Anita since last year hawezi bebana na hii vitu paka tena tutaenda next year bado. Yeah.
Sema Anita alikufungukia.
Wacha nikwambie Pes, Gigi na Nyakwar wako na hii story na wameogopa Cindy
Eish.
Si ndio?
watawatusi.
Gigi
Hapana, hapana, sikiza Pesh.
Obvious,
Mimi Anita angekuwa ameniambia hiyo story mali safi, mi ningekuwa already nishaongea. Anita aliniambia Gigi, kuna mambo zenye zinaendelea na mambo zenye napitia, si yuko sawa, na siku moja nitakuja kuongea kenye Cindy alifanya hivyo, ndiye aliniambia. Mi nikamwambia si nikufungulie live yangu kuja uongee, juu mi naongeanga na yeye, unaelewa? Naongeanga na yeye na Anita kusema ati sijui pesa zake zimeisha ama nini, she's doing business, she's importing things kenye mi najua. So kenye mi naweza jua, kenye mimi nimejaribu kusema Pesh, mimi niko side ya Anita na niko side ya Cindy. Niulize kwa nini?
Kwa sababu saa hii unaona mimi nikuja niseme ati kuna kitu yenye mtu hapa alinifanyia.
Kwa sababu saa hii unaona mimi nikuja niseme.
Eh?
Ah, Burgode sasa tutakupata tena.
Unasikia, mimi nikuja niseme kuna kitu yenye nani alinifanyia.
Wewe unaniongeza na wazungu na tuko live.
Hapana, si eti nanyongesha na wazungu na niko live. Sorry about that. My point was, I think chenye inahapenia Anita, it's also related na heartbreak. Pengine bwana aliona saizi Anita ako independent, anaweza support other women, akacut off ile expenses alikuwa anapea Anita pamoja na ile love, pengine ndio akaona sasa anarogwa. Ama nyi mnaonaje?
Aya, wacha nitoe point yangu. Unaona mali safi, kwa sababu gani niko side ya Anita na niko na side ya Cindy. Sasa hapa hivi Anita akisema kuna kitu yenye amesema kuna kitu yenye nikiongea ndio nitaharibu wa gifter wa Cindy wasimsupport is not right. Cindy anakuwa hapa TikTok ako na masapota wengi, hiyo Anita anakuwa anamharibia jina. That is the hiyo ni ukweli naye. Hiyo sio vizuri. Hata kama labda kuna mtu alikuwa anataka kusupport Cindy, akuja asikie kitu kama hiyo, kusema ukweli hawezi mtumia. Na sisi wenyewe hatujajua ni nini. Na pia niko side ya Anita. Anita, kama uko na kitu yenye Cindy alikufanyia, uko right kukuja kuongea, watu wakusikize. Na ukikuja kuongea hizo vitu, ukuje na evidence. Umake sure umekuja na evidence kuoneshana ati hivi na hivi.
Akuje na evidence za kujua kwa nini mbona ana accuse tu Cynthia na kuna watu wengi yeye pia amesaidia.
Cause hizi vitu mali safi kwangu mimi opinion, si Anita ameniambia, lakini mi nahisi kuna mtu alienda akaambia Anita hizi mambo ili agonganishe Anita na Cindy, na utakuja kuniambia.
Basi ni King Master.
King Master ako hapa kweli?
Basi mi nimeelewa. Maybe Anita vitu anapitia kwa nyumba yake anafikiria ni kama ni Cindy juu alishaambiwa na King Master Cindy uenda kwa waganga, unaona?
Yeah.
Lakini huyo Anita amesema yeye akwenda kwa mganga, anasema pasta. Huyo pasta pengine pia yuko hapa TikTok. Nasikia aliuliza huyo pasta alijua ni Cindy. Wakati ukisaidia mtu kule mlikuwa watu 30,000. Pengine huyo pasta alikuwa mmoja wao. Pia ukuje na evidence.
Huyo Anita kwa ndoa yake ako sawa vizuri.
So, do you know
Hayuko sawa, angekuwa sawa angefocus.
Digidola.
Naam.
Do you know kuna watu wana believe on dreams?
Yes.
So umejua mtu kama mimi nikidota mtu ananinyonga nitaanza kukua mbali na huyu mtu. Umeona?
Wacha nikwambie mali safi about dreams. Unaona mtu mwenye anakufanyia mabaya hata kuja na sura yake, huwa anakuja na sura ya mtu ambaye unampenda ndio agonganishe. Unaweza ona kuwa ni Gigi anakuroga, lakini anakuja na sura ya mtu hapa influencer. So wewe kwa akili yako unadhani ni mtu hapa influencer ndiye anakuroga ama
Sura ya mtu ama influencer naye nitakufa kabisa, hata nitalala bila njaa.
No, that is how it is in spiritual realm. They don't always appear with their real faces.
Ati sura ya mtu ama influencer akikujia usiku surely.
Hata mtu wacha nikwambie, akitaka kulala na wewe mali safi, niseme ni wanga, yotaka alale na wewe, atakuja na sura ya ule mtu ambaye unampenda kabisa, ndio hiyo itakuwa weakness yako. So haezi kuja na sura yake. So hata kama aliota ni Cynthia, pengine huyo mtu huyo mbaya wake anatumia Cynthia kwa sababu huyo mtu yajua huyo Anita alimpenda Cynthia, manake haezi msaidia kama hakumpenda. Adui yako kila siku haezi kuja na sura yake kwa ndoto.
So Anita, whatever you are going through, I think mimi wacha nikwambie. Dido chai works.
It doesn't work nawe mali safi.
Because mimi I don't believe things like that.
Hizi vitu za kijinga jinga. Hakuna sijui sura ya gani kukujia.
It is your mindset. If you believe that, it is your mindset.
Let me ask you guys. Guys, oh, I think Dido chai works or I think believing.
It doesn't work.
Umeona? Eh?
Hakuna kitu kama hiyo.
It depends on how you believe.
Life is spiritual, Malisafi, but everything is all about mindset. If you believe in negativity, that is what will manifest. If you believe in positivity, that is what will manifest.
Waganga wenyewe ni masikini. Mali safi, mimi kwa nini sibelieve hizo mauganga? Juu mganga mwenyewe ni masikini, anaishi kwa nyumba, analala chini, anakuambia ati nitakufanya ukuwe na pesa. Mbona yeye asijiroge akuwe na pesa? Mbona yeye asiishi hiyo maisha yenye anataka? These things don't work. Hizi ni beliefs tu, mna believe.
If you believe I'm handsome, niko handsome. Kama unaamini mimi ni sura mbaya, ni hivyo.
What you see, let me tell you Malisafi, what you see in others exists in you.
Mimi ni handsome.
Chenye unaona kwa mwenzako ni chenye inatoka kwako, it's a reflection of you.
Because Umoja Goddess, mimi I know my life is good, is not bad, na sijai kanyaga kwa uganga. So there's that sometimes I normally ask myself, did these things works?
Kuna watu wataka kwa watu wa maombi wajakanyaga wala kwa mganga wajakanyaga, but wanajijua venye wanaomba na Mungu yao na wanabarikiwa. They believe in themselves. They serve the God within themselves, not the God outside themselves, you know?
Nyakwar. Nyakwar. Nyakwar.
Niaje?
Ulisemekana mlienda kwa uganga. Uganga iliwafanyia kazi ama? Cause me I don't think kama uganga inafanya kazi.
So ile nilikwambia mganga karibu aniue hadi nikafura uso, mtoto akaniuliza nimetoka wapi, nikadanganya mtoto nimekanyagwa na pikipiki. Mganga gani wewe uliona nimeenda hapo? Unanidigidiga akili. Mimi mganga alienda kuniua, kunipiga niache watoto wangu wakufe. Mganga gani? Mganga gani? Ule mwenye aliniua na ngumi.
Nimekuuliza tu kama iliwork.
Mimi I change my life to Jesus. So anything about mganga I don't know.
So unaona hapa kenye iko hapa mali safi.
Na Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Ah, mambo about uganga.
So hao watu ni kigonganishi basi wenye wanagonga Cynthia na huyo mtu.
Kenye mi naweza kusema sahii Anita kama hawezi kupata chance ya kuongea hiyo vitu, awachane tu nazo na afocus. Na Anita, mimi ni rafiki yako.
Anita alikuwa anajaribu kusema Nyakwar, I want to know mimi na Cindy aniambie pesa alipeleka wapi, na kama Cindy akiniambia like pesa nilinunua gari nayo gari, mimi nitaleta evidence kuambia Cindy unadanganya pesa yangu kununua nayo gari. So Anita alikuwa anataka Cindy aseme mali pesa alipeleka. Because Anita ni kama ni Mkongo, ametembea huko Kongo, mimi venye nashuku hii maneno. Akaambiwa na Wakongo, akaambiwa na
And what if sasa pia sisi tuseme hiyo pesa pengine ilipewanwa ifanyikie kitu Cynthia na ikufanyika, so imerudi back to sender. What if sasa pia sisi tuanze kufikiria hivyo?
Mimi naye sitaki kujua juu mimi nilimwambia what about kama Cindy alilipa nayo gari?
What if hiyo pesa walipeana ndio cause amesema pesa zake akitoa anaongea.
No, mimi nilimwambia Anita, what about kama alilipa nayo loan ya gari?
What if aliongea kitu lakini haiku happen kwa Cynthia ndio ana feel vibaya cause
Sasa kenye mi nasema
Mimi naye nilimwambia ukishapea mtu pesa maybe alilipa nayo loan ya gari.
it imerudi back to sender.
Mbona nataka kujua, nilimuuliza hivyo.
Alikuwa na nia gani na Cynthia akanena kwa hiyo pesa, pengine chenye alinena haikufanyika.
Ndio maana nimemuuliza Nyakwar. What make Anita ask Cindy?
Akome Cynthia.
Ni nini imefanya Anita ask Cindy ati ulipeleka pesa yangu wapi? Kuna issue hapa.
Anamuuliza uliza hivyo kwa
Hiyo pesa kuna chenye juu amesema vizuri, pesa zake huwa ananena.
You can't just wake up in the morning and say ulipeleka pesa yangu wapi?
Ishindwe, ilirudi back to sender.
So kuna anyway, Anita, pole sana for what we are going through.
Kitu
Yeah, so pole sana, pole sana my dear. For what we are going through, no matter what, ni mapito.
Thank you, bro.
Yeah, kuna hii wimbo inasema it's okay, it's okay, it's okay, it's okay. It's okay, Anita, it's okay.
It's okay in the land of paradise.
Paradise,
Where there is no surprise, no sorrows, no worry at all.
No no stress.
So Anita, when you reach the other side, whatever you're going through, when you reach the land of paradise, there will be no sorrow. Sorrow ni nini, by the way?
Sorrow ni huzuni.
Kama kuhuzunika.
Huzuni.
Yeah, so whatever you're going through, mami, pole sana and I think kama utaki kufunguka sahi, so nyamazia hii maneno na uombe Mungu and vet how are you? Uombe Mungu sana ikutokee. Pole sana Anita.
Yeah, that's
Aya, Pace, niko kwako.
Unajua, unajua ni nini?
Amen.
Just a minute, it's just my opinion. You can either agree with it or you cannot agree with it. Ile kitu mimi naamini siku zote mtu kama huwa anakupa kitu alafu hiyo kitu akuja apungukiwe, huyo mtu akipungukiwa, akisota tu anaanza kukumbuka ule alikuwa anampatia.
Si kila mtu.
Anita, kama umesota saa hii
Nani? Anvet, number the Kitling. Anvet, number the Kitling. Ehe.
Anita, kama umesota saa hii, just work hard, utapata pesa zingine. Hii kudragiana
Wewe wakati ulikuwa na kanyanya, wewe ngoja mtu hapa. Wewe wakati ulikuwa na yule nyanya mzee.
Detiwa ndiyo ni mic yako.
Ah, wewe Kunis, wewe unawasomea time yako.
Yako.
Lady, my God.
Hapana.
Lady Monique, 4 p.m.
Lady Monica anakuuliza swali.
New York time minus hiyo time yenu wewe weka hiyo 2 hours from now.
Kwa hivyo hii ni time yangu.
One, hiyo ni time ya Dubai, Lady Monica.
Kunis, come on. Inakupatia time yako.
Oh.
It's 4 p.m. New York time.
Na by the way, hata Saturday na Sunday, ukishikwa Friday, you cannot see the judge on Saturday and Sunday until Monday.
Na the judge only operate from 8, actually 9 ndio court inaanza, but judge anaingia 8 to 5 p.m. period. Hakuna judge after that, lazima mungoje the following day.
Sasa niwaulize nyinyi wa Kenya jameni, bado ni ile koti ninaangalia. Yaani wa Kenya si mmetengeneza majina kwa hiyo court session. Nyinyi si ni watu wabaya.
Na kuambia wameandika eti Nyako, sijui Diana Rose, sijui haki ya Mungu wa Kenya.
Eh?
Unajua mtatrendisha hii kesi ya Bigi mpaka sianze.
Kenyans ain't shit, man. They are Kenyans at your own risk.
Na Diana amepigia nani prosecutor mgani?
Wacha ampigie, si ni right yake, apige kabisa. Wacha nipumzishe koo, ningoje hiyo time ya hiyo court session nipasue kicheko tena. Hey, 2 more hours.
2 hours 13 minutes ya shule unapeleka wapi hizo 13 minutes?
Hizo 13 minutes hazicount juu hiyo ndio time nina log in. Unajua mimi ni ya juzi. Nina log, umeona how long it took me to log in? Hiyo 13 minutes ndio hazicount 2 hours. Round to the next hour.
No, Dama ni 1 p.m. time yetu hapa Seattle.
Arwa, ulikuwa unataka kujoin meeting, ingia kwa Zoom kwa app, uweke hii code na uweke password Renton. Uta access hiyo meeting. Au umenisikia? Kwa ulikuwa unauliza, ndio nisikakuwa nimesahau. Haya, tuongeeni udaku zingine to pass time. Tukingojea zooming. Mlete moshene. Yaani tension is tensioring.
Eti nani anasema is it ongoing? Hao watu wote wako mbele ya Big Daddy ndio kesi.
Well, lakini Nanisi amekanyaga kukanyaga.
Nani?
Nani?
Mwakio amekanyaga bila breaks.
Makia amejam.
Wauane tu.
We, Aki amekanyaga bila breaks, Mungu wangu.
Wauane.
Mi nakumbuka nikikanyagwa kwa Pau na D. Nikasema hu hulabalu.
Alafu unasikia Diana akisema ati mimi I cannot address someone sijui who did this and this.
By the hiyo time D alikuwa
Na nikasahau si mlikuwa mnakaa meza moja mukirambana mikundu mpaka unapeana pesa akupee information ama ndio akusaidie kukanyaga. Saa hii unasema ati you cannot zoom somebody who feeds sijui what on money that insult sijui money is cast sijui what, na huyo ndio mtu mlikuwa mnakaa naye meza moja. Wakanyagane wauane, letu ni kuangalia hivi na macho. Thank you.
Wakizungu walisema tit for tat is a fair game.
Mpaka kurusha TikTok star haikuwa universe. Yes, truly umerudi. Magazeti wamekuwa na nini? Bado wako kwa court session.
Magazeti wanaimba wimbo huko ninaenda sia oh.
Bwana ile siku atakuja kujua hii TikTok si ya kung'ang'aniwa venye anang'ang'anianga.
Na mukue on the right courtroom.
Nani si pia hizo za kanini.
Yeah, courtroom number one.
The right courtroom because mkienda the wrong one, hizi kesi zingine zina happen tu kwa hizo court, so mkienda the wrong big might be already inaendelea kwa court ingine.
Hii Songe we have with the, tuko na information kamili.
Yeah. Yeah, sometimes it changes.
Tushaambiwa wote.
Ataamua we're gonna put you now on courtroom two or like anything can change, but just be on the right courtroom.
Okay, lakini unajua venye Wakenya wako more intelligent than even the best software developers that exist.
Yes.
Cheza na Wakenya wewe.
Watampata. Si nimesikia nimepita mahali ingine wamesema hii simu moja ikuwe court one, courtroom one, hii simu ingine ikuwe courtroom three.
Ikiwa ni mimi saa hii kuni sina sip ka wine ndio nisilale. Mjue ni kumbaya.
Ai. Lakini sasa after hii kesi ya Bigi, TikTok mzima ya Kenya itakuwa lawyers and judges.
Kozi hii vitu zingine tukujikuta hii ni masomo ya kila mtu.
Moderator spinning hiyo nini ya Damaris Obiero.
Nini hiyo ya Damaris? Hawezi hawezi pin mkiwa wengi.
Hiyo comment.
Ameandika nini Damaris? Oh, itakuwa ameandika itakuwa 1 p.m.
Washington time, New York time 4 p.m. Hii ni Minnesota ama
Nimekutumia nini?
MN ni wapi yours truly?
Itakuwa 1 p.m. Why? Mimi hata sielewi. Panda utuambie nani? Siena, unajua hujui?
Anawaambia it is 4 1 p.m. Seattle time, 4 p.m. New York time, 3 p.m. Minnesota time.
Oh, okay.
That's all she's saying. Sasa nyinyi mchukue smartphone zenu mwende mgoogle 1 a.m. Seattle time is what time in my Kathonzweni village.
Kenyan time itakuwa ile saa 5.
Sio mnataka tuwafanyie kila kitu na sisi tuko na tunang'ang'ana ku keep our eyelids open for the next 2 hours.
Na venye napenda kuchanua wa Kenya. Huku ona venye nawafaitia ati surely tuangalilie time. Au ndo utapata ukikanyagwa na kapunye wako hapo wakichualo.
By the way, kuni vitu zile zote zinakujanga strange kama hizi unakuanga randa wewe sana.
Mi nilikuwa nimeletewa kwa inbox. Na hati akapata ingine tukapata tuna share, kwani ni kesho? Yeah, 10:53. Yeah, 11. Mi sijui mambo ya nini. Nimejua tu hii time ya huku ni saa 6. Cause mi nikifungua hiyo link inanipia na UAE time.
Aki na usinipigie kelele. Ako Washington ama Seattle?
Washington, Seattle ni Washington.
Wacha ujinga wewe.
Mtoto wa
Wacha ujinga.
Hebu ngoja niambiwe, sijakuuliza.
Wacha ujinga. Chukua time yenye unaiona.
Sijakuuliza. Mute.
Chukua time yenye unaiona, tumia Google.
Sijakuuliza wewe.
Mtoto wa God, do you have a smartphone
Sijakuuliza. Mute your mic.
Utatupatia pressure ya kutaka kujua nini koti inaingia saa ngapi
darling?
Mute your mic.
tena utupatie pressure ya kukuambia ni wapi.
Kwani wewe ndio umeshikwa?
Wacha ujinga.
Mute. Mute.
Wewe unaniambia ni mute, nitakupepeta utaipu huko kwa comment section wewe.
Ujinga. Basi unipepete. Kwani kila saa wewe ndio lazima unirespondie? Ala.
Mtoto wa God, nani?
Wache mchezo.
Seattle is in Washington.
Hata sijakuuliza uko hapo ukiniongelesha vile unataka.
Aya, Damaris check.
Iko in Washington State. So kuna Washington yenye mna okay, sorry.
Tonke, watu wako na smartphones for a reason. Like come on.
Sasa mtoto wa God si ameuliza swali.
Si ako na smartphone. Saizi tuko busy.
Ni swali, nobody deserve to be disrespected.
Aangalie Washington. Washington haziko mbili. Washington ni Washington na Washington DC ni Washington DC.
Hakuna msee anafaa kudisrespectiwa juu ameuliza swali.
Ndio maana Washington DC inaitwa Washington DC na hiyo Washington nyingine ni Washington 2.
You are Excuse me.
Wacha ujinga.
Ujinga pia na utulie hapo.
Kwani mtoto wa God amekuwaje mkali siku hizi?
Huyu mtu ananikalia vibaya na nimekataa.
Watu wako na hasira ya kesi wewe.
Hii ni 2026. Hata kuwa ananipupulia hivyo. Never.
Unajua tuko na makasiriko after 4 p.m. tutakuwa tumepona sisi wote.
After kuombea mbigi hivyo vyote alafu arundie hiyo kitu inaniumiza sana by the way.
Sasa wewe ukiumwa sawa, shauri yako. Save your emotions.
Wacha tu nijikaze. Nilimuombea tu lakini siwezi regret anyway.
Sonke uliingia hiyo Zoom hiyo koti ku test testing mic testing mic testing.
We koma. Mi naangalia tu
Mi kwanza naenda kuicast kwa TV yangu ndio nisikie kwa soundbar vizuri.
usikie na JBL
No, my soundbar lazima igurume.
akisema I Edwin Awanda.
Uh-uh. Pale anasema yes ma'am. Hiyo ndio sasa.
Yes ma'am.
Kwa Biblia. By the way, atainua Biblia kama Kenya.
Anaambua we are releasing you on condition.
Atainua Bible by the way.
Yes, truly. No, ni mkono tu anaambiwa. Anaambua we are releasing you on condition. Do not do this. Anasema yes ma'am.
Yes ma'am.
Ati yes ma'am. Kwani kotini ni ma'am?
Eh, wanasemanga yes ma'am.
It's a respectful way to mtu ukikuongelesha sio mam ati mama yako.
Ma'am.
Ma'am, M A M E.
Ma'am.
All right, I get it.
Kama Especially it's considered respect. Ni kama in Kenya tulikuwa tunasema yes sir, yes madam, hivyo.
Nani America they don't use my honor like that hizo zote. No, they use hiyo ingine.
Unajua Sonke tumeshikwa wengi hapa. Mi ilisemekana nimeshikwa mara kadhaa na hata sikumbuki siku nilishikwa, lakini nilikuwa kwa koti na yes, nilikuwa kwa hata mi nikisema yes ma'am.
Hawa wajui. Yes ma'am. Hata mimi kwanza mimi guy, unajua hiyo siku nilipo eti yaona.
Yes. Yaona.
Yours truly, wacha nikuulize kitu, poleni kuwa distract.
Huyo vile
Nimeona Musaya hapa nikakumbuka. Ni ukweli ati Musaya alisomwa na bibi yake live?
Bosa usema na bibi yake live kila saa. It's not new.
Ah, ah, hebu niambie, mimi hiyo part nilipata ikiongelelewa but hiyo recording sijaipata.
Sijui the recent one but mi nimempatanga severally. Ina happening all the time. Kwani unakuwanga wapi?
Mi sijaisikia, nilipata ikidiskasiwa but nikalenga.
Kuna time Kuna time tulikuwa I think tulikuwa kwa ile live ya Sonke actually.
Ati ati karibu apigwe. Hebu nipeni hiyo moshene vizuri.
The time zenye mi nimewitness, the one time tulikuwa kwa live ya Sonke, alikuwa amewakisha kamera, amekaa juu ya couch. No, alikuwa kwa bedroom, bibi akaanza kumshautia na Kikisii. Siku nyingine nilikuwa kwa live ya time, alikuwa hapo anaongea, amechochea. Bibi anamwongelesha akisema, yani TikTok ndio umezoea. Hao ni wanawake unaongelesha hivyo. Musa akaenda akakaa juu ya kiti sasa ndio aongelee huko. Huko kwa kiti aka unmute na anaongea loudly. Anasema, yours truly, unakumbuka nilitumana $50 utumiwe. We karibu mtandike mimi akasimu kamerushwa kwa floor. Simu ikaenda chai haja kurudi. But inakuanga constant. Huyu bibi hapendi Mosae TikTok. Like utamsikia akigombana is on TikTok too much. So sometimes anaenda kwa choo, saa zingine ataenda kwa living room. Juzi nilimwambia Mosae itabidi uende kwa parking lot juu ukitandikwa hatutakusaidia.
Kumbe mimi wewe.
Ah, bila shida unakwanga wapi? It happens all the time.
Yours, imagine kwetu itakuwa 9 in the morning.
Kuisha wewe, set alarm clock, kunywa kahawa.
Ah, nitakuwa set, nitakuwa ngangari.
Aki Bosae ukipitia, alafu unajua the wife anaongea na soprano.
Kama yeye.
Anamuokotanga. It's so funny man.
Nikashtuka.
Na anamuokota na Kikisii, that shit inakuwa so funny.
We lazima atishie, unajua msayana
Alafu Bosai akiona bibi ameingia hivi, hey, anatii.
Acha anjirindie njua najua mavisi ni wengi na wakugongeana.
Visi ni nini? Ni fisi.
Oh my God, Sonke, wacha tulale, nimechoka na hawa watu.
Hadi wako so attentive kenye watoto wa God anasema.
Mtoto wa God Arop umefanyanaje leo?
Nimesema visi jameni, kwani si visi?
Visi ni nini? Ni fisi.
Visi, si nimesema tu hivyo, kwani mdo yours, hebu nisaidie kutamka.
Ni fisi dia, umesema vibaya, ni fisi, lakini sio si kupenda kwako.
Sio visi, kwani mdomo yangu ilikuwa Kwani ni
Ah, ah, sio visi pana.
Alafu niko na swali ingine since we're in the session of court sessions. Samira alishikwa?
Eh, nasikia imagine alishikwa huko na kina Kiki na huyo bwanake.
Alishikwa wapi na amekuwa TikTok the whole time?
Nasikia sio vile ameshatoka. Si mimi nilisikia kwa nani?
Eh.
Hakushikwa. Samira yuko Kenya.
Niliambiwa Samira anashikwa.
Samira ako Kenya.
Ako Tanzania, yuko Kenya.
Ameshikwa.
Oh.
Samira yuko Kenya. Jilo alikuwa na mjoin nini TZ.
Si tulisikia kuna mtu there is a chopping nyoni that was saying, "Oh, nimefikiwa na maneno Samira ameshikwa."
Ni uongo.
Oh, kumbe hakushikwa.
Good. Very good.
Hakushikwa.
Atashikwa juu amedu
Sijui nilisikia wapi eti oh, Samir ulienda kucheza na sijui nini eh.
Kwanza nimemiss hiyo Samira na huyo bibi yake, sema kutu watuletee content.
Ati Pesha amepost akiwa nje ya Kenton Police. Hebu yours truly confirm.
Ngoja nione.
Confirm.
Lakini police station ya Renton na nini na court ni different places.
ati
Sijui wanamaanisha nini na hiyo. Maybe ni mtu tu amedanganya. Si unajua sahii distractions ni mob.
Police station, police station ni ka building tu, alafu court yenyewe iko different, so anafaa kwenda kotini huko, hata haezi muona. So unajua this is not a proceeding, this is just for him to get released. Hakureleasiwa on bond, hii sasa ni kureleasiwa on condition.
Pesh.
Hebu nikuulize Sonkei, so hii anaweza kosa kufungwa, atolewe na bond?
Hey, amepost amepost nini Kunis Renton City Hall, huko ndio amepost na ameweka akipesha atakuja kuni ameweka smile ingine ya mwaka.
Ah, sasa bond imeshapita. No. So hii
Unaweza tuwekea big screen ama
Sawa, bora isiflip iwaonyeshe katumbo kangu venye ilifanya ya pesha.
wacha nikuchange na body.
We
Wacha nikuchange na body yangu.
ngoja kwanza niwakishe kamera before ni change.
So Kunis akiwaekea, you see whatever is happening today.
Ehe, ndio hiyo, si unamuona?
Eh, akisian
Sasa hiyo inamaanisha sio huko kwenye Bigi yuko.
Tini City Hall, siko ndio kotini.
Ako na anxiety, ako na kierere ama ni anxiety?
Lakini ni nini inampeleka huku ama ameitwa?
Yes, kusikiza kesi.
He will not be. Aya, ngoja niwaeleze kinye itafanyika.
Kierere.
Hapana, it's a public court. She can go and sit there and listen.
Yes.
She's allowed to.
No. No, you are truly ngoja kiasi babe. On this one, this is not a normal nini proceeding ya koti ambayo people are brought in mukuje musikize kesi ya huyu. Unaona watu wote ni wanatolewa tu kwa rumande. Ni ile so normally it is a bond. If you had a, kama walikuwa wamempostia bond, Bigi angepigia nani, angepeana namba ya Luoch ama mtu yoyote akuje hapo hapo kwa hiyo nini hiyo jail hapo King County, akuje apost hiyo bond na alipe kama ni 900 ameitishwa, wakuje walipe na Bigi angeachiliwa jana jana. So kama hakuna mtu amekuletea kukutoa na bond, now you proceed, you get a chance to talk to the judge on Zoom. So sasa ndio sasa mahali tumefika na Bigi anakuja kuongea na judge, judge atadetermine kama ataachiliwa, mostly ataachiliwa. Anyway, sijui cause sasa ni it's been like one week since aongee na huyo judge tena amerudi.
Wait.
Ngoja bebu maliza alafu.
Lakini mtu amesema ati alienda kudrop simu, but mimi kitu najuanga koti za US zinakwanga public records unless zina involve like juvenile cases.
Yes, hizo zote ni public like,
Ngoja Sonke nimalize sentence. Hizo vitu za sensitive evidence, vitu kama hizo, kama koti imejaa sana ndio mtakatazwa. Family court matters, zile vitu za custody. No, I don't know kama hii kesi yake iko considered. Mimi sio mfanyakazi wa koti, lakini mi najuanga because mimi nishaienda kotini on my one of my idle days and I just sat there listening to people's cases.
Okay.
It was interesting.
Sasa babe, wacha nikwambie what is different na hii the initial case. Unaona hiyo ya May 6th, hiyo sasa ndio the main courtroom ambayo anybody can come in and see and watch anybody. Lakini hii sahii hii ambayo anaenda tu ndiye aachiliwe, aambiwe ni lini hii kesi inakuliwa, Pesha hawezi ingia hapo. It's just a little room enye ni wewe nao wenye huyo nani mwenye Bigi anasemanga yes ma'am. Huyo actually hata Bigi aongei na judge, anakaa tu hapo. Huyu mama mwenye anasema Awanda, do you understand? Huyo mama ndiye anaongelesha judge, anamwambia this is Awanda nini nini. But now the normal proceeding ambayo sasa kama ile kesi ya May 6 hiyo sasa ndio unasema anybody can come in and follow up. But hii
Hebu iteni Muli, hii ni expertise yake, yani amekaanga jela sana.
yes, but hii
Tumwache lawyers wafanye kazi yao jamani.
But exactly the one that is happening today ni Bigi tu anakuja in front of the judge kusikizwa, alafu apewe tena.
Sasa 11 p.m. tena Kunis.
Arwa, hiyo ni time ya Kuni sis nini yako ina mislead watu. Hiyo ni time ya Kunis.
So sasa imechange from
I think time imechange tena.
Ah, ah,
imechange hata
Haija change.
hapana, hii ni time, hii ni Kenyan time. Ni mtu amenitumia ya
Hiyo ni time ya kina
oh,
Kenyan time.
Kunis huko.
okay.
Hapana, unisikizi, ni mtu amenitumia, amefungua na Kenya. Sasa hii mimi kwa sababu mimi nataka Kenyan time.
Yeah, so hiyo time mnaonekana sio time ati nini, so that's whatever time ya huyo mtu.
Si ndio ako Kenya, hauelewi. Kenyan time ni 11 p.m. Continue.
Yeah.
Boom, ati nitumie link kwa WhatsApp tafadhali. Thanks.
Sahi
Arwa, sema tu unataka hati ya kuongeleshe. Nimesha kutumia link to copy and
Umenitumia kwa TikTok, nitumie kwa WhatsApp haifunguki.
Si ndio, copy it and open on the browser.
Wacha
Itafungua.
Haya.
Even when you click on it, it will open.
Niandikie message nikamatie juu.
Kunis, kuna kitu mtu ameuliza, mbona Pesha si bail tu Biggie out? Hiyo part ya bail imeshapita. Musi hata kubail mtu ni kupatia serikali pesa ya bure. Kama Biggie ashalala jana yote akaamuka Monday, he has a chance to be out na anaachiliwa without bond. So hakuna haja eti anaenda aenda apatie serikali pesa kama Biggie already mngefanya hivyo kama alishikwa Friday, amelala Saturday, akalala Sunday, mungekimbia huko mumtoe on Sunday at least. But saa hii ako na chance, na ndio maana mnamuona hapo kwa one of the list. These are people wanaachiliwa leo, hao wote wanaachiliwa on condition ambayo tunakula kesi yenyu huko nje, kwa sio kitu kubwa. But anybody hapa eti sijui ameua mtu hatakuwa kwa hii list. So wachaneni, actually afadhali hata amejiweka nguvu akakaa hadi Monday ndio aone judge. It is judge anakupatia mercy, enda on condition na kuachilia, lakini tutakula hii kesi yako huko nje. So wachaneni na bond, bond imeshapita hiyo, ni kupatia serikali pesa ya bure.
Iwache koti, unajua kila kesi inakuanga different. Wacha 4 PM tutasikia huyo judge muhandsome nini atasema.
No, hao wote wanaachiliwa.
I hope yule polisi atakuwa huko pia ni muone one more time.
Si mimi nakwambia babe, hao wote wanaachiliwa leo.
Kwa hivyo ataachiliwa.
Huyo number one mpaka huko mwisho wanaachiliwa on condition.
Okay. So tutaona live ya Biggie leo. High chances are.
Mutaiona if you guys, yeah, ye mwenyewe akikataa ambie judge azime kamera yake ndio tu mtaona, mtasikia sauti yake, but lazima mtasikia hiyo nani, everything that is going on.
Hey, ruling.
Na unajuaje kama ataachiliwa jameni Sonke? Sasa wewe sio prosecutor huko.
Si mimi najua babe, najua si nimekuwa kwa hiyo court, najua exactly ukiwekwa mbele
We umefanya vituko Big Daddy amefanya.
Si mimi nakwambia sasa, nilipokuwa hapo, kwani sikuwa naongea nao mapolisi nawauliza what happened normally, sijui nini.
Sasa kugonga tu trash can unaweza pimanisha na hii surely Sonke.
Mimi sitasikiza stori za Sonke.
Wait.
Nyinyi ngojeni jaji akuja aongee mwenyewe aseme kitu anafanya. Kuna watu wanaachiliwanga, kuna watu hawaachiliwangwi.
I swear you cannot, sasa nawaambia you cannot get a chance to see the judge on this morning because unafaa urudishwe tena ndani.
Every case is different. Si jaji anaweza mhold amrudishe ndani tena Sonke yawa.
Okay, maybe wacha tuone.
Remember this is somebody alishikwa kutandika mtu. Not only kutandika mtu, alikuwa anasumbua polisi wakimninia na alikuwa mlevi.
Aliprovoke within one week.
Number three akaambiwa tunakuachilia with a condition.
Me I believe by the way I believe Sonke.
Akaenda akaviolate that condition.
Sonke, I'll follow you.
Surely Sonke.
I'll follow you wherever you go.
Sasa hiyo ni inakuconsider wewe mwenye uligonga trash can, wewe sio criminal.
Yeah, mi najua exactly. Hapana, mi sinajua, kwani nimeuliza hizo vitu. Hakuna vile nawaambia, mnaona hizo namba zote hawa Ni sawa babe, but acha hata mimi kiasi tu nieleze.
Wada, wacha ni save my energy.
Unaona hawa watu wote wako hapa, anaitwa nani? Cynthia Goodman whatever nani Mala whatever, huyu Shakuan Edwin Samuel, huyu ni Mkenya mwingine, Petrum Aleg, hao wote wanaachiliwa. They actually wamepewa hiyo nafasi waongee na judge, wanaachiliwa na mtakuja kuniambia.
Okay, Sonke, wacha nikwambie, sometimes haiendangi hivyo. Sometimes unaweza enda, hatujasema Biggie analala ndani tena, but sometimes unaweza enda kuona judge akupatie, akuambie utakaa ndani mpaka siku fulani.
Kuna pia 30 days because kama okay, maybe but I don't really believe it's gonna be that.
Yeah, kuna time unaweza enda kuona judge akwambie unaweza kaa ndani mpaka siku fulani, juu lazima uende tu, hata kabla mtu afungwe akae ndani, si lazima apitie kwa jaji ndo apatiwe hiyo nini hukumu ya kwenda ndani. Kwani mtu akiendanga nini, kama mtu anafaa kushikwa aendangi kuona aendi kuona judge ndio uende ndani, lazima uende kuona judge. So nki wacha kutubeba hapa ufala, ndio uende ndani, ndio uende ufungwe ndani, upatiwe hiyo hukumu ya kwenda kukaa miaka 5 ama nini, si unakwanga umepitianga kwa judge.
Okay.
Sasa hii sio mambo ya judge, hatujafika hiyo proceeding ya the main case. This is just I swear, kuna kitu hamuelewi.
Sonke,
This is not the main case.
Sonke sikiza. We, Sonke.
Wacha kumislead watu.
So okay, mimi naelewa.
Waisia Ivan.
I'm the only person who is understanding the class.
Big Daddy atatoka leo.
Mimi naelewa, hawa hawaelewi.
Kitu ni ile when you go see a judge, wakati ulishikwa, ulikuwa umewekwa kwa hiyo holding cell. Then now you go and see the judge the next morning or whatever day umescheduliwa. Kuna kuanga na options tatu zenye judge anakupatia. Anaweza kuachilia na akupatie conditions na kuachilia kama utafanya hivi na hivi. Okay? Ama naweza kuachilia with this amount of bail. Ama akuambie, in this one I'm going to detain you until your next hearing if he feels like it. Unasikia? Namba ya tatu anaweza kuweka hapo kwa hiyo jela, kwani utafanya nini?
Aya, let me tell you now. Na
So akitoka, si tunaomba Mungu atoke leo, but usiambie watu definitely na je asipotoka, si utakuja kufunika uso wapi? It's not always na usually the judge gives you the options za kutoka kama it is your first time, hiyo ni your first yani your initial appearance hujakuwa na vituko.
Aya, so
Sasa huyu amekuwa na vituko nyingi, hatujui kunaenda aje.
Aya, hebu pandisheni Mosaya hapo kiasi. Anyway, let me speak.
Mosai saizi haezi ongea, bibi analala, wachana na Mosai.
Wacha niwaambie kuna kitu mna confuse hapa. If Biggie akuwa in a position kupewa aone judge leo on Monday morning ama whatever today, afai kuwa anatoka, afai kuwa kwa hii list. Hiyo ndio kitu amuelewi, lakini ni sawa. Musa, hebu ongea.
Ya, nilikuwa Songee, kuna kitu hujaelezea vizuri hapo. Unaona, ukishikwa huwezi kaa ndani more than 48 hours bila kuona jaji. Ukikaa ndani more than 48 hours bila kuona jaji, unasema unaachiliwa, unaenda nyumbani, unapewa tarehe ya koti. Lazima uone jaji. Jaji anaweza sema sasa ukae ndani ungoje uende kotini round 2, lakini usipoona jaji within 48 hours, mwanzo mwanzo unaachiliwa for free na unaenda urudi kotini. So na sio lazima eti ukienda kuona jaji lazima uachiliwe. Big Daddy mara ya kwanza alienda akaona jaji akaachiliwa. Hii round 2 anaweza achiliwa, lakini sasa hawezi achiliwa for free. Anaweza achiliwa na bond ama aambiwe sasa kaa ndani ungoje mpaka tarehe ya koti.
Mosai. So Mosai, in other words, umesema ya kwamba anaweza achiliwa na anaweza kosa kuachiliwa, si ndio?
Yes, sasa leo akiachiliwa hawezi achiliwa for free vile aliachiliwa last time. Leo lazima atapewa bond alipe.
Sasa na nikuulize Mosai, in this case wouldn't it be wise tungoje huyo sijui ni jaji yeye ndiye atatuambia, hatuwezi sema tunajua vile atafanya, si ndio?
Ya tungoje tu tungoje afike Tungoje afike tuone. It's either aambiwe ukitaka kutoka bond ni kiasi hiki ndio utoke, ama because you violate rules yenye ulipewa, sasa utakaa ndani ungoje tarehe ya koti. Lakini akipewa bond sasa lazima alipe bond, hawezi achiliwa for free vile aliachiliwa last time. So zile pesa mtaratara walichanga jana, so sijui ni jana juzi, so wakuwe ready nazo, wamlipie bondi kama anaachiliwa.
But Mosae, hii nani,
Na si Murataratara alisema anaweza lipa peke yake, kwani kuna pesa zingine zilichangwa?
Mi hata nashindwa kwa nini wanachanga ya mtaratara peke yake ni 5000.
Sijui Nilisikia mtaratara 5K na mene sijui ni ngapi, sijui mi nilisikia walichanga, I don't know.
Hapana, zile za Menes zilikuwa za kumlipia rent. But na sasa Aluoch si ni mtu anaweza simamia hata hiyo bondi yake.
Oh,
Tusi tuliambiwa kuna poa sana.
Lakini Mosae, no Kuni Mosae, still on on that topic, on this, yeah, Biggie sahi of course ame provoke nini ya judge, but hajakuwa violent alipoprovoke kitu, so haina uzito yenye eti anaweza ambiwa eti rudi ndani, because kama aliprovoke akampiga tena,
Yes.
Sonke kuna uzito because aliposomewa mashtaka
Ona, si mngoje tu 2 hours. Kwani mumekuwa mafala aje? Si mngoje tu 2 hours.
Kwa hiyo ndio tunasema sasa itabidi tuvumilie
aliambiwa
Ngojeni 2 hours,
ya
Sonke atuambie. Unajua
mumekuwa
tungoje
hapa ni kwa kina
Si wacha wacha
tungoje tu
Sonke.
tu waste time. Sasa unataka tucheze ngoma za nini?
ya 2 hours 2 hours
Tunaenda
Fanyeni
2 hours
siasa.
vitu zingine, ongeleni mambo
ina 2
Ngojea
zingine, wachaneni na
hours ina 2 hours ina
judge aongee mwenyewe.
mambo ya Bigi.
Judge ndiye anajua kitu atamfanyia jameni.
ya 2 hours inafika, tungoje tusikie.
Ngojeni 2 hours, judge afanye mambo yake. Mko na nini nyinyi?
Ali inaitwa nini?
Sonke, ukumbuke every case is different.
Oh, yeah, okay.
Everyone is different. Wacha kuambia watu ataachiliwa, alafu akikosa kuachiliwa utacharazwa. We ngoja jaji akuje. Saizi time imereduce, imekuwa 1 hour 30 minutes.
Haya basi.
Saizi zinaendelea kureduce. Tutasikiza huko, tuta zoom, tutasikiza huyo honorable judge anasema nini.
43 minutes, 30 minutes aje? 43 minutes, unapeleka wapi hizi 13 minutes?
Haki ya Mungu Arwa. Arwa ana keep tabs.
Alright, 30 minutes niliyokuambia ni za technical difficulties.
Nani amewaambia imereduce?
Si time inaenda kuni, si jameni.
Oh, okay, sorry, sorry.
Ha. Oh Lord
Aki niko anxious.
Mimi niko na
baby.
Wacheni niwaambie mi niko so anxious.
imani kama ya Sonkei, Big Daddy ataachiliwa.
Yani niko literally anxious. Oh my God. Haya, endeleeni.
Unaweza pata huyo jaji ako na makasiriko leo juu unajua it's very disrespectful to that judge for you to violate the rules zake zenye alikupea.
Mimi niko na imani kama ya Sonkei, we hope for the best. Biggie ataachiliwa.
Huwezi jua leo ameamka na mood gani.
But life is so funny. Unajua
Akikutana na the same same charge.
Aki atajam.
Atajam by the way. Unajua this is just like normal people. Like if you are a judge, how will you feel? What the fuck did you just why did you do this? Oh my God. Lakini sio judge alikuwa si ni nani alikuwa anakaa Mjapanese. Anaweza kuwa
Sasa Kish ako na birthday, umekula handa, tutaenda
Oh,
Oh God
birthday.
Kish
baby.
Kish ni pesa yangu nitaenda.
Hey, Sonke unaweza uma watu kichwa. Yaani una compare nini ya kugonga trash can versus binadamu kutandikwa. Akishuali wewe.
Ungesema kitu kama mailbox tungekuelewa, lakini trash can.
Ama ile post ya stima ya city.
Unajua by the way, mailbox unajua Mailbox ni federal offense by the way.
Hiyo ninge understand.
Ukishika mailbox ya mtu ni hiyo ni felony right away.
Yeah, by the way hiyo ni felony.
Ama zile post za stima ama umegonga police car ama umetandika mtu, things like those.
Ukikojoa upate upate umekojoa kwa barabara. Yeah. Lakini Big Daddy kwa nini alikuwa this stupid? Aki siamini.
Si Big Daddy ako na kwa mapenzi, mwache. Mtoto akililia wembe mpe.
But hata hiyo kuchapana, pengine alichapana tu kwa mapenzi polepole. Akai alikuwa
Well, it's illegal.
Asante Judy.
Na Yasuli nayo kona mbaya mbaya na Big Daddy.
Musaisi uko na nyota.
Big Daddy akitoka mumwambie Yasuli yako anataka hiyo
What?
Atakuja watukane.
Siku anataka nini?
mambo ya kuchapa polepole.
You cannot put your hand, you live in this soil, you understand the laws. Tandika mtu at your own risk. Hiyo alifanya makosa kumtandika. Mbona umsugarcoat?
Hey, enye anyway it's really tricky. Wacha tungoje judge.
Mosai, how is our wife doing today? Leo una sound very calm.
Mose, mbona wanasema bibi yako eti anakupiganga kelele
Ampigi anamshautianga atoke TikTok.
Niko job by the way.
Mosai, sifungulie your wife account jamii inakuja tuentertain.
ile siku kwa life, ile siku kwa life yangu ndo nilisikia nilistuka. Shida kwa
Hayuko TikTok. Alikuanga TikTok akachoka nayo akatoka.
Mtengenezee account, muintroduce kwa hizi machai zitambamba.
mtengenezee account aache kukujania.
No, alikuanga na account by the way, lakini alichoka nayo akatoka TikTok.
Mfungulie tena umpe briefing of this machai, ataacha kukasirikia.
Eh, ataacha siku ingine, lakini we hiyo itakuwa tricky. Ataweza ingia live afunguke.
Si ndio vizuri? Kwani nani hatutaki chai?
Hapendi TikTok, alikuanga nayo akachoka nayo.
Aki mnakibishanaga vizuri, saa zingine unasahau umeacha mic on.
Eh, anasomewa.
We
Kwanza ile siku kwa live yangu mi nilistuka, nini inaendelea? Unasikia tu kasoprano huko.
omuntu yenga kiko chakorega chitiktok chita chiko we. Sorry Mosai, we love you.
Ndio maana simuoni omu husband wangu, kumbe amekuwa buried na first
Haongeagi sana juu bibi
1 hour
lady.
amemkalia.
49 minutes.
Kwani
No, TikTok inakuanga most of the time, most of the time inakuanga TikTok
Arwa
1 hour 39 minutes, I mean.
weekend.
Very good, Arwa.
We, by the imekaribia.
Weekdays unapata niko busy most of the time.
Kumbe first lady amekukalia babe, ndio maana
Kwani nyinyi
Upendo roho, kwani hujai witness Mosaya akiokotwa?
amkumbuki 2024 before bibi ya Mosaya kuja Amerika, vile Mosaya alikuwa engaging TikTok kabisa. Bibi alipofika alikuwa msumbufu.
Na Mosaya alikuwa msumbufu back then. We?
Bibi alipotu land in America,
Nilikuwa msumbufu kweli.
Siku hizi anakula chapati kila siku akishautiwa atoke TikTok.
Hata akaanza kuglow, anaenda gym. Eish.
Mosaya mpaka ametupostia video anatuonyesha nini kamjulus kake through the pants. We.
We wa
Alianza kudance kama King Master.
Mosaya, ile video si umepost umefanya intentionally.
Video gani? Video nimetengeneza mingi.
Sikuna, wacha niingie nikuonyesha. Kwani Mosaya uko na dementia?
No, video niko nazo mingi.
Yenye una dance unatuonyesha.
Nikaonyesha.
Ulikuwa na dance kiasi.
Mosaya naona nikula kichwa.
Mosai, there was time ulikuwa una dance, hata unakumbuka kwa ile life ya ukiwa na Minuoi. The time ulikuwa umebeba jina Minuoi ama ni Minuoi alikuwa amebeba jina yako?
Oh, mini woye aliwahi weka jina yangu. Hey, Judy asante.
Na bibi yako hakuonanga hiyo by the way.
Si anaonanga. Sasa hata akiona ni nini?
Kwa hivyo akana wivu.
Na. Si mostly mukisikia akisema hii TikTok ni akipita asikie nikiita kama wewe nisongee nikuite baby ni aje. Hapo sasa ndiye anachukianga.
Mosaya, hii video ndo ninaongea.
Aki Mosa, ukaenda kusema mimi ni wako Aki Mosae please.
No, yani
Mosae, hii video ukumbuki?
oh, video. Sasa nimeonyeshana nini?
Haoni kana poke out through the jeans.
Yeah.
Sasa si nilikuwa na dance.
Si ulikuwa unajaribu kuonyeshana, unajua ilikuwa msimu wa mjulus.
Angalia Marion anasema tuliona Kamjulus.
You are showing what your mama gave you. Can't you see the way you are shaking?
Check what your mother gave you.
You are shaking the
Mosae, unafaa kujua kupanga makende. Maybe ni vile hujui kupanga makende.
Lakini Mosai, your wife is very beautiful. Usimuni na mmeanza kufanana. Usimkasirishe sana.
Tunafanana. Kwani unamjua?
Ah, Mosai si mimi umesahau mimi najua
Oh, unless ulipita kwa video zangu maybe
niwache. Unakumbuka ile siku nilipita na wewe nilikutajia mpaka jina yake?
mostly Facebook ama Instagram. Hapo ndio niko na matusi yake mingi.
Mosae nakuuliza ile siku nilipitanga na wewe ukumbuki nilikutajia jina yake?
Ah,
Kwani YT wewe na Musa mmetoka same village?
Kuna time nilifinya Mosai alikuwa amenikasirisha, lakini siku hizi we have become good friends. Aliacha kufanya ujinga.
Yeah, kwani hujui nani? Huyu ndio alituletea recording ya Mosai akifinya mama vulnerable huko kwa care home. Ni nani alituleteaga? Your studio.
Mosai kuja Yasuli, Yasuli, I'm so sorry, nimewacha, si utawahi nipata tena.
Hey, lakini you are foolish unacharazanga watu na
wait, nikasema hivyo.
Eh.
facts. Hey.
Mmeona Mkamba amefanyiwa harusi penye alikisi bibi kwa
Mkamba alikuwa anataka kumeza huyo dem na lips.
Ai jamani, hakuwa ameambiwa venye mtu hufanya lips akikisi. Ai, mdomo yote. But they are happy.
Ukoma mapenzi ya watu ya wenyewe ilikuwa na over 40,000 views man.
Nimekoma na nikatua, nimetua nikamia.
By the that was the biggest live nimeona in Kenya TikTok. 40,000.
Napiga matua TikTok saizi watu wametulia wanangoja kesi ianze. Aki TikTok.
Haki mi na feel na feel
Leo kuna watu najua walali, kuna watu saizi wako na stress.
Big Daddy ataambia judge afungiwe kamera.
Aki nasikia sijui aje.
Mi ningekuwa big, naambia jazima hiyo kamera, wacha wasikie tu. Ai, unajua hii ni aibu.
Aibu gani Sonke? People have there's people in there that have done worse. Hakuna aibu hapo. Ona wanakanga mtu shameless.
Sasa Songea na tuambieni aibu na alikuja kumwambia jana kwa gari na nani kikio kwa aibu.
Na $50.
Koma koma na ukalamba matiti juu ya $50.
Utageuziwa sana.
We kila mtu afage kwake my dear. Si Steve Nice alikunyonya matiti live juu ya $50. A whole rich Masai woman like you, Sonke.
Kai,
Alafu nani yule nani alafu yeye na Kiki nani alinunuliwa wine ya kalamba mwingine?
Ona vile kimegeuka. Eh?
Sini mimi nilimbaia Kiki.
Mosai tupe hiyo.
Ah, ah, aya.
Mmesahau story ya Songei na Kiki.
Hiyo sikuwahi isikia.
Aki Mosai buko machana. Unajua huyo ni bibi ya governor. Unataka nitushikwe?
Hata mimi ni bibi ya watchman, wote wananyonji the same way, we don't care. Kumwaga ni kumwaga.
Lakini Kiki yake ni mbaya. After hii enjoyment yote anakuja kumwaga vitu TikTok. Hebu acha tungoje Awanda. So tumebakisha how 12 is exactly 1 hour. In the next 1 hour 32 minutes Awanda is coming in.
Na kama penzi.
Etiana Benta ako Maldives. Maldives.
Okay, it's Maldives.
Ako
Yes,
Wacha kutuangusha.
Maldives.
Ana dive huko Maldives Sowada. Sisi tuko hapa tunangoja mambo ya bibi.
Nasikia amewekewa 1 million na Steve Nice kwa bank.
Hiyo ni vizuri kama amewekewa. That's good for her. Let her enjoy life.
Si yeye ndiye amefanya Steve Nice ametoka Amerika sasa mpaka Peshi akakosa makao akaenda kwa Big Daddy.
Guy.
Si Peshi alikuwa kwa Steve Nice, sasa vile Steve Nice alifunga nyumba yake akaenda, Peshi akashindwa mahali pa kuenda akabidi aende kwa Big Daddy.
Kwa hivyo Pesh hana pesa ya hoteli.
Alikuwa kwa Steve, Steve alipoondoka sasa akashindwa mahali pa kuenda ndio akaenda kwa Big.
Kwa hivyo hiyo hii masaibu yote ya Bigi imekuja through Steve Nice. Guy. Pesh angeendanga kwa Jemima. This is so sad.
Sonke, kama angeenda huko tungetoa picha hii. Wacha wafanye hizi vitu ndio tukunywe chai.
Unajua mimi kenye si hata Bigi kushikwa, of course mtu anaachiliwa and all that, but seriously, do you know how much this lady ame ruin nani maisha ya Bigi? Background check yake is gonna take him a good lawyer asafishe hiyo CV ya Bigi. Hiyo Uber yenye Bigi anaendesha, it's just gonna take a few days, a few months ikuwe sasa haezi endesha Uber.
Okay. Sonke.
Healthcare Bigi haezi ingia.
Sonke, niko na swali. Pesh ndiye ameruin maisha ya Big Daddy ama Big Daddy ameruin maisha yake mwenyewe?
Mie Aru
Sonke.
Big Daddy ndiye ameruin maisha yake. Sasa yeye mbona sasa yeye mbona apige mwanamke?
Hilo hiyo ni swali ya Sonke.
Unaona?
Tuzoom kidogo Aruch.
Hata kama alikuwa alimkosea.
Aruch anaongea kitu hapa. Muta ni zoom kidogo.
Mweke at least tupate nguvu.
Hata
Tumechoka.
okay.
Uliza host.
Kunis ni wazumie Aruch kidogo.
Eh, ni sawa, Aluoch ni sawa.
Sawa.
Hebu ngoja, whoever's gifted me akisioni jina yako. Thank you so much. Appreciate bless ya.
Anaitwa 768.
Oh, thank you 768. Hebu acha niende kama namfollow. Shukran.
Unaweza zoom na
Anyway, Alota.
Si hata uende tu live. Si pia uende live. Ubakuli ndo kataza mtu kwenda live. Anybody can enda live.
Tuende dalo. Good.
If you mute in your mute session, weka hapo, hapo ndio pale pako. Let me do this. Let me do. No, no, no. You don't have to block me. It is me who will block you. You don't have to block me. I blocked you, baby. You don't have to block me. I'm the one who will block. I've blocked you. Who else feels like being blocked? I help you.
If you're struggling to block me, I'm always appearing on your page. I want to help you to help yourself. Who else feels that my page is always coming to you? I will do you a favor really quick. I'll block you. Hey, you think right now I need friends? My friends ni hao ambao wanaenda kwa koti live live. Eh? Awanda has been free since yesterday. What are you talking about? That is Awanda free. Did you lock him up?
Call the alien.
Call nini baba?
Yes, ma'am.
Yeah, so if you feel that my page always appears on you, please, I'm not that soft. Let me harden you enough and you stay in the fridge. Hallelujah. In my Luo vernacular, yes, my dialect. Hallelujah. Thank you very much. If you feel that my life or my pictures or my, I'm always appearing, I'm gonna help you really quick. I'm trying to sieve, delete. Yeah. Yeah. Hey, I beg. Eh? Who else needs help? Ati, I don't know how to block you. And you're on my life. I don't know how to block you. You're always appearing on my page. My friend, at that point, finya tako iende kabisa. Tako iende kabisa. Another taco. Another one. Eh, Kerubo sasa, hunters. Shingo yako nilipeleka kwa mkundu yako. Shingo ilienda ikaingia kwa mkundu, tena mwingine akuja. Another one. Aya, gani ingine tuende nalo? Kuja na suda yako tena. Shingo iliingia ikaingia kwa mkundu ikapotea. Another one please. Let's go. We're doing it.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.